And of course kila nchi ina utaratibu wa kutoa tuzo kulingana na sehemu husika au taratibu za sehemu hiyo husika. And of course 2024 tulipokea tuzo kutoka Tanzania Music Awards, lakini pia kuna baadhi ya tuzo ambazo wasanii wetu wa ndani walizipata kutoka nje na imekuwa baraka kubwa sana kwa wasanii hao, kwa sababu tuzo ni kitu ambacho kinampatia motivate mtu au kinampatia nguvu msanii husika ili kuweza kupambana zaidi kulingana na category ambayo anakuwa amewekwa, lakini pia watu ambao unakuwa umeshindanishwa nao. And of course unakaa kwenye category na A-list, na wewe pia ni moja kati ya A-list na unabeba tuzo hiyo. Sasa story kubwa ni kwamba huko nchini Marekani kuna tuzo ambazo nadhani ni maarufu zaidi duniani. Hawa wanaitwa Recording Academy, anawazungumzia Grammy. Sasa mwaka 2021 kuna msanii anaitwa The Weeknd aliweza kutoa taarifa au kuripoti kwamba hawa jamaa wamekuwa wakipokea rushwa kwa ajili ya kupromoti baadhi ya wasanii au kuwapatia tuzo baadhi ya wasanii, na akaahidi kabisa kwamba hawezi tena kushiriki anymore katika tuzo hizo tena za Grammy, na hawezi kutuma nyimbo zake wala kazi zake katika tuzo za Grammy. Siku ya kuamkia Jumapili, mkurugenzi ambaye pia ni mmiliki ambaye anahusika na kutoa tuzo pia, lakini pia system nzima za uandaaji wa tuzo kutokea huko nchini Marekani, ambaye pia ni CEO au founder wa Grammy, anaitwa Harvey Mason, ambaye pia alipata nafasi ya kuzungumza vitu vingi sana kuelekea katika tuzo za Grammy ambazo zimefanyika mwaka huu 2025, lakini ni tuzo ambazo waliangalia kazi za mwaka 2024. So akazungumza mambo mengi sana pia kuhusiana na The Weeknd, na akasema kwamba walipitia mchakato mzima wa mshikaji kuangalia kitu gani ambacho kinaendelea. And of course 2021 The Weeknd alikuwa ni miongoni kati ya wasanii ambao walikuwa ni hot sana hasa katika kazi ya muziki, ilikuwa huwezi kumgusa, lakini pia katika matamasha pia ambao waliyofanya The Weeknd yalikuwa ni massive sana. So kitu kikubwa ambacho kilimuaminisha The Weeknd kwamba anaweza akawa ni miongoni mwa watu ambao watabeba tuzo ya Grammy au kuingia katika nominee za Grammy ni kazi ambazo alizifanya 2021, lakini kupitia Recording Academy au Grammy hao, basi hata nominee ya jina lake alikuweza kuingia katika kipengele chochote kile, ikampelekea kubi disappointed sana kulingana na yale ambayo yalitokea, na akaweka wazi ya kwamba hatoshiriki tena tuzo za Grammy, hatotuma tena maombi wala hatopeleka ngoma yake yoyote ile kuwania tuzo za Grammy. Sasa CEO akawa amemwalika pia kwenye kutumbuiza katika usiku wa show zenyewe, ugawaji wa tuzo za Grammy, kitu ambacho kiliwafurahisha watu wengi sana kutoka kwa CEO huyo. The Weeknd pia alihudhuria, na CEO anasema kwamba hakutegemea kabisa kama huyu jamaa angepata nafasi ya kuperform au angekubali lile wazo, kwa sababu ni mtu ambaye tayari alishajitoa katika tuzo hizi, lakini wamemuita na akaenda kuperform. Lakini kubwa pia anasema amelitolea ufafanuzi swala lake la The Weeknd, kwa nini alikuwa aliandika kitu kama kile kwenye mitandao ya kijamii kwamba hato perform tena katika kuhusishwa tena katika masuala mazima ya tuzo za Grammy. Imewekwa wazi kwamba ni kweli kulikuwa na mifumo ambayo pia walikuwa wanaitendea kazi na swala lake walilifanyia kazi. Una mtazamo gani wewe hapo kwenye comment kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwa The Weeknd? Tanzania pia ilijitokeza kwa Rayvanny Vanny Boy baada ya kusema kwamba hakuonekana kwenye nominee yoyote ile ya tuzo za Basata, na akasema kwamba anashukuru pia kwa kile ambacho Basata wamekiona, na anashukuru pia kwa wasanii wale ambao wamepata nafasi ya kushiriki, lakini yeye kwa namna moja au nyingine hayumo tena kwenye tuzo hizo. So alionyesha baadhi pia kazi zake kwenye mitandao ya kijamii, nguvu yake kubwa, lakini pia haikuweza kusaidia kwa sababu nominee tayari zilikuwa zimeshatoka. Una mtazamo gani wewe hapo kwenye comment? Mimi naitwa Carnival, bye bye until next time.